Asante sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, hujambo popote pale ulipo. Ni wakati mwingine ambapo tumekutana mimi na wewe katika runinga hii ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Majina yangu naitwa Joel Barton, na siku hii ya leo nimebahatika sana kwa sababu niko na mgeni. Pengine wewe ukimuona utamjua, wengine hawamjui, lakini ningependa ya kwamba ukaweze kutulia na ili ukaweze kusikia ni kitu gani ambacho kimemsababisha yeye kuwa katika runinga hii ya Mwaminifu siku hii ya leo. Na kwa sababu hiyo, na sitaki nichukue wakati wako mwingi mpendwa na mtazamaji wetu wa siku hii ya leo, acha nikaweze kumkaribisha mgeni wetu, akaweze kukusalimia, akaweze kukuambia anaitwa nani, ametoka wapi, na tukaendelee tukijuana hivyo na kadri ya vile ambavyo tunavyoendelea na kipindi cha siku hii ya leo. Na ninaamini kwamba Mungu wetu atakusaidia na Mungu wetu ataendelea kukubariki wakati unapoendelea kusikiliza, kwa sababu Mungu wetu amemtuma. Yuko na jambo ambalo liko moyoni mwake, na jambo hilo ndilo ambalo nataka akaweze kugawanya na sisi siku hii ya leo, ukaweze kuelewa ni kitu gani hicho ambacho Mungu wetu ameweza kumpatia ili akaweze kutunenea. Karibu sana na Bwana wetu akubariki.
Amen. Asanti sana mtazamaji wangu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Milka Nyambura na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa rafiki wangu. Tumepelekana na yeye kutoka wakati aliniokoa. Sasa mtazamaji wangu, kuna wakati nilikuwa nikiombea nchi ya Kenya na nilikuwa kwa sababu moyo wangu huwa na husuni sana wakati wowote uchaguzi unakaribia, moyo wangu huwa na husuni sana na mpaka sasa nikawa katika maombi wakati mrefu sana nikiombea amani ya nchi ya Kenya. Na wakati Mungu alikuwa nikimuomba akaniambia ya kwamba nikaweze kunena na watu wa Kenya. Nikawaambia ya kwamba amani ni bora zaidi. Nikaweze kukuambia ya kwamba kukikosa amani hakuna jambo hata linaweza kufanyika. Na diposa nimekuja nimejitokeza kwa sababu nimesema ya kwamba sitabeba hii mambo peke yangu. Nitakuja nigawane na wewe, wewe mtazamaji wangu, wewe kiongozi, tubebe hii mzigo tukiwa wote na ili iwe rahisi katika nchi yetu ya Kenya. Mtazamaji wangu, wacha nikupee hadithi kidogo yangu. Nilizaliwa mahali kunaitwa Timboroa Kipkurere. Na ilikuwa ni kijiji kilikuwa kimejengwa huko. Na tukaishi huko, nikalelewa huko, nikatoka huko na nikaolewa Burnt Forest. Nikawacha wazazi wangu huko. Na nilipoolewa huko Burnt Forest, kukaja rais mwenye alikuweko Moi, akasema ya kwamba watu watoke vijiji hiyo walikuwa wanaishi. Na wakati tuliambiwa tutoke kwa sababu wazazi wangu walikuwa huko, hofu ilinishika sana. Nikashindwa sasa wazazi wangu wameambiwa watoke huko, wataenda wapi? Na wakati wazazi wangu wakalia wakashindwa waende wapi, lakini baadaye Mungu akawasaidia na wakatoka wakaenda Laikipia, mahali kunaitwa Ng'arua, na wakaenda huko na wakakaa. Mimi nikabaki nikiwa Burnt Forest. Na baadaye kukaja tena 92. Na hiyo ndio kitu kimeweza, nikasema nitajitoa ili hii kitu isiniue peke yangu, kwa sababu niko na uchungu ndani ya moyo wangu kwa yale nimekuwa nikiyaona katika maisha yangu. Nikabaki sasa mimi Burnt Forest na mzee wangu na watoto wangu. 92 ikafika, kukaja vita. Vita tena ikawe, tukafukuzwa tena Burnt Forest, nyumba zikachomwa, watu wengi wakauawa. Sasa tukashindwa tena tutaenda wapi? Ndio sasa tukatoka huko, nikatoka nikaenda Nyahururu.
Nikakaa Nyahururu. Kwa hivyo baadaye tena 2007 ikafika, anti wetu akauawa. Alikuwa anaishi na huko Timboroa. Akauawa na watoto wake sita, familia ya watu saba wakauawa. Sasa na hii ni wakati tu ya uchaguzi. Sasa moyo wangu huwa una huzuni kila wakati kukikaribia uchaguzi, huwa moyo wangu hauna raha. Ninaanza kujiuliza sasa ni nini ingine itatokea. Sasa wache nikuambie mtazamaji wangu, hakuna kitu kizuri kama amani, kwa sababu amani inafanya watu hata wakae vizuri. Maana mali nyingi ziliharibika wakati huo, watu wengi wakawa maskini, watu walikuwa na mali zao, mtu amefukuzwa kwa shamba yake, sasa ameenda mahali ajui ni wapi. Hata kuna wenye hao wenyewe walijiua, ni kushindwa wataenda wapi. Mtazamaji wangu, wacha nikuambia ya kwamba tuombe sisi wote, tuombee Kenya yetu, Kenya yetu ipate amani. Viongozi wetu ninawasihi katika jina la Yesu Kristo, wakati wote tunaongea, tukiongeresha Wanjiku ili atupatie kura, tafadhali na kuomba, ongea maneno ambayo haiwezi kuleta shida, kwa sababu wewe unaangaliwa na watu wengi sana. Wewe kiongozi, kuna watu wawili wanatafuta viti, Raila na Ruto, na nyinyi mnatafuta kiti cha juu sana. Ninawasihi tu katika jina la Yesu, wakati mnaongea, mkiongelesha watu wa Kenya, chungeni maneno yenye mtakuwa mkiongea. Msiongee maneno inaweza kuleta vita, maneno inaweza kuleta vifo. Hatutaki kuzika watu, hatutaki watoto wabaki yatima, hatutaki wamama wabaki bila wazee, ama wazee kubaki bila bibi zao na watoto. Tafadhali na kusihi na wasihi nyinyi wote ambao mnatafuta viti, iwe ni kiti ya MCA, iwe ni kiti gani wewe unataka, ama ni gavana, wacha nikuambie, kutukanana sio ati inafanya ati uonekane utachaguliwa. Hiyo ndio inakutoa kwa max. Wakati unaongea mambo mabaya, hata kama tulikuwa tunakupenda sana, tunaanza kuondoka kwako. Wacha nikuambie, nikusihi tu na unisikize, wewe kiongozi, mimi ni mdogo sana, na tafadhali tu, hata kama ni mimi ni mdogo, unisikize tu. Wewe ambaye unatafuta kwanza hii kiti kubwa, tafadhali wakati unaongea na watu wa Kenya, ongea maneno ya upendo, ongea, tupatie kile unataka kutufanyia. Usiongee mabaya ya huyo mwingine, usiseme huyo mwingine anakaa aje ama kumtukana. Wewe ongea kile utatufanyia. Wewe angalia ni nini haikufanywa, na wewe useme utatupatia, kwa sababu Mungu ndiye huchagua. Ukiongea kile utafanya na iwe inatoka ndani ya moyo wako, Mungu wetu atakupitisha, na akikupitisha atasababisha hata sisi tukupende na tukuchague. Lakini wakati unaongea mambo mabaya, unatusi huyo mwingine, unasema huyo mwingine sijui anakaa aje, sijui nini, hiyo inakutoa katika marks zako. Tafadhali jiongeze marks kwa kuongea mambo mazuri. Unajua unaongea na unataka kuaminiwa na Mungu, watu wake mamilioni. Kwa hivyo tafadhali, wakati unaongea maneno, uchunge maneno. Unafanya campaign na unashindana na mtu mwingine na unataka uchukue hii kiti, jiulize kwanza, wewe ukiwa peke yako unataka kuchukua kiti cha rais, ufanye nini? Sasa hiyo unataka kufanya, tupatie. Ukitupatia tutakuchagua, kwa sababu mimi moyo wangu una huzuni sana, na mimi sitaki kulia tena. Nimekuwa nikilia.
Niko na watoto, sasa nashindwa nitabeba gani niwache nani, wakati kumekuwa na shida, sijui hata nakimbia nikienda wapi. Kwa hivyo wacha tafadhali, viongozi wetu, mumebeba watu wengi sana, mumeaminiwa na Mungu watu wengi sana, na ni watu ambao waliumbwa na Mungu. Tafadhali, wakati mnafanya kampeni zenu, toeni maneno ya hekima. Kuna mtu katika Biblia anaitwa Suleimani. Wakati Mungu alimwambia achague ni nini angetaka Mungu ampatie, Suleimani aliomba hekima kwa sababu aliona akiwa hana hekima hataweza kuongoza wana wa Israeli, lakini akiwa na hekima ataweza. Na Mungu akapendezwa na Suleimani, akampatia hekima na akamwongezea na hata na utajiri. Viongozi wetu, tafadhali, Mungu wetu awasaidie, muwe na hekima wakati munaongea. Kuna mtu mwingine katika Biblia anaitwa Daudi. Daudi alikuwa mtoto mdogo, na hata kwao baba yao akaambiwa kuna kiongozi, kuna mtu ambaye Mungu anataka kumchagua kwa nyumba ya Yese. Lakini Yese hakumtambua Daudi, hakuona Daudi kama anaweza kuchaguliwa na Mungu, juu alikuwa mtoto mdogo sana. Yeye asubuhi alimtoa, akamwambia aende kuchunga kondoo. Wale wengine wakubwa kina Eliabu na hao wengine wakaletwa mbele ya Samueli ili waweze kumwagiwa mafuta. Lakini Mungu akamunenea Samueli, akamwambia, mimi siangalii sura za watu, mimi naangalia moyo, naangalia moyo. Na mpaka Samueli akauliza, kwani vijana wako ni hawa tu? Akasema kuna kamoja na hata ako katika kuchunga. Wacha nikuambie mtu wa Mungu, wewe ambaye unataka hii kiti, hata bila kunena mambo mengi sana, Mungu kama amekuchagua, amekuchagua. Biblia inasema mlango ambao Mungu ameufungua hakuna mwanadamu anaweza kufunga, na ule umefungwa hakuna mwanadamu anaweza kufungua. Mimi ninakusihi wewe unatafuta hii kiti, tafadhali heri kutafuta uso wa Bwana. Na wakati wote unatoka asubuhi, unaenda kwa roli kutangaza, kutuambia, kwanza unaomba, unaambia Mungu, nipatie maneno, tia kinywa changu maneno ambayo nitashinda mchana mzima nikinenea wana Kenya. Na ili Mungu akupatie maneno ya hekima, na hakika ukitoa maneno hayo, hakika itakuwa kama maji ikianguka katika ikikunywiwa na mtu ambaye ana kiu. Mtu atakutamani, atatamani na atasema huyu ndiye. Kama vile Daudi alikuja akaendewa na akakuja akamwagiwa mafuta. Mungu akasema huyu ndiye nimemchagua. Hakika hakujitetea, hakuwa anajitetea, hata hakuwa anajua ya kwamba Mungu amemchagua. Wacha nikuambie, Mungu anakujua. Na hata saa hii hatujui rais ni nani, hatujui, hakuna mtu anajua. Hata nyinyi mnatafuta viti, hamujui. Mungu ndiye anajua, na Mungu atatupatia yule ambaye ndiye. Kwa hivyo watu wa Mungu, tafadhali hubirini amani. Mimi Mungu ameniambia ya kwamba nikuambie uhubiri amani na utafute uso wa Bwana na unyenyekee. Wale wananyenyekea Mungu anawainua, na wale wanajiinua Mungu anawashusha.
Amen.
Usikubali kushushwa na Mungu, kubali kunyenyekea, ujinyenyekeshe na Mungu atakuinua.
Amen.
Wacha nikuambie mtu wa Mungu, Mungu anakupenda na ni yeye huchagua. Wakati uwe ni MCA, uwe ni gavana ama senator, ama kiti chochote unatamani, hubiri amani, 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 amani ambayo ipitayo fahamu zote. Hubiri tu amani. Amani ndio itakuongezea marks. Unajua, wacha nikuambie, Nyinyi ambao mnatafuta viti, mko katika darasa mnasoma, na sisi ndio walimu, ndio tuna mark. Ninyi sisi tunaweka sign, tuna mark kitabu hiyo, na kitabu hiyo ni wewe. Wacha nikuambie, maneno ambayo unaongea mbele za watu, tutaipima, tuiangalie, tuone kama unatosha kutuongoza. Na tukikuweka kwa kipimo, tuone umetosha, hakuna atakaye kupinga. Utaingia kwa kiti bila kupingwa. Na uhakikishe hiyo maneno yote utasema, ahadi zote utazitoa, uhakikishe umetimiza. Kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Sisi unaweza kutudanganya na utuambie kitu ili tukuchague, na utuambie utatufanyia, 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 lakini kwa moyo wako unajua unasema hiyo ili tu tukuweke hapo. Wacha nikuambie, sisi unaweza kutudanganya juu hatuwezi kusoma moyo, tunasoma tu sura na sauti kama vile unanisikia. Lakini Mungu anaangalia moyo na mawazo, na anaweka anasema amekupitisha ama amekukataa. Mungu alisema amemkataa Sauli na akamchagua Daudi mtoto mdogo. Kwa hivyo ukikataliwa, hata upigane ukae hapo, ukikataliwa umekataliwa. Kwa hivyo nikikupea hekima kidogo, ninaweza kukuambia tafuta uso wa Bwana, kuwa mtu wa mwenye anaomba, maana Mungu tu ndiye analeta, anapatia watu uongozi.
Okay. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea vizuri na ninaamini ya kwamba unabarikiwa na maneno ya mtumishi wa Mungu. Mungu amempa mzigo kwa sababu ukisikia kulingana na vile ambavyo anavyokuelezea ni kwamba kila miaka 5 ikiisha, kila uchaguzi ukikaribia, moyo wake unaugua, moyo wake unaumwa, moyo wake unajaa majozi. Ni kwa sababu ya mambo yale aliyoyapitia kule nyuma, na mambo hayo alipitishwa katika hali hiyo na viongozi hao ambao walikuwa wanataka viti vya uongozi. Kwa hivyo wakati huu Mungu amemtuma, na ninafurahia sana mtumishi wa Mungu ni kwa sababu tuko katika mwaka wa uchaguzi. Na uchaguzi inasemekana ni tarehe 9 mwezi wa 8 katika mwaka huu wa 2022. Na nafikiri kwamba Mungu alipokupa mzigo huu amekupa kwa wakati ambao unafaa sana.
Amen.
Ili ukaweze kuongea na Wakenya na ukaweze kuongea na viongozi.
Amen.
Kwa sababu viongozi wako kule juu na wanafanya mambo yao, wanauza sare zao, sera zao katika hizi mikutano ambao wanaenda. Na sasa mikutano imewaka moto. Na yale maneno ambao wanaambiana, kusema ukweli viongozi si maneno mazuri. Kwa sababu wanaposimama kule kwa jukwaa zao wanatukanana. Na wanapotukanana hawakumbuki ya kwamba wanawasha moto. Kwa sababu wanapoongea maneno machafu, kwa mfano mimi ninapigia kura kiongozi fulani na wewe unapigia kura kiongozi fulani. Sasa wale wakianza kupishana kule juu, ikitufikia sisi huku chini, tunaanza kupigana. Tunaanza vita ambavyo havifai. Na kulingana na vile na mambo yale uliyoyapitia miaka ya 1992, hizo vita vya wakati huo, nikasikia umetaja tena 1997 anti yako, watoto wake 6, 207, watoto wake 6 na yeye wa 7, familia hiyo ikaisha hivyo.
207.
So ninaamini ya kwamba kiongozi ambaye unatutazama siku hii ya leo, na hata nyinyi vijana, kwa sababu sasa nyinyi ndio mnatumiwa na wanasiasa, unapewa shilingi 1000 uende ukachome nyumba ya mwingine. Nataka nikwambie hata mimi kitu kimoja ambacho nasikia Mungu akinisaidia tukaweze kukiongea, ya kwamba uchaguzi ni wa mwezi wa 8. Lakini kuanzia mwezi wa 8, mtumishi wa Mungu, si maisha yanaendelea?
Yanaendelea.
Maisha si yanaendelea?
Yanaendelea.
Sasa nikija nikuchomea mahali unakaa, ninafikiria utaenda wapi? Na hakuna mahali pengine ambapo, kwa sababu sasa ulipojenga pale umejenga na ukakaa mahali pale, hakuna mahali pengine ambapo unajua.
Sijui mahali.
Unajua tu hapo. Hawa watakufanya tupigane, lakini baada ya mambo hayo yakiisha, utapata tena wanakula pamoja na wanakunywa pamoja na wanakunywa pamoja. So ningependa nimshauri mtu huyu ambaye Anatutazama siku hii ya leo akaweze kuyaelewa maneno ya mtumishi wa Mungu. Leo umetumwa kwetu ukatunenee habari za amani, kwa sababu wewe umepitia katika miaka hiyo na ukajua amani ikipotea, hata kuhubiri hatuwezi tukahubiri, hata kula chakula hakiliki, Amani ikienda, na unajua amani haiwezi kanunulika na pesa.
Hatuwezi, hatuwezi. Hakuna.
So wewe ambaye unatusikiza na wewe ambaye unatutazama, si Mungu tu akaweze kukusaidia, ambayo maneno mtumishi wa Mungu ameyaongea, amesema kwamba hangependa ama hukusema hutaki kulia tena.
Oi, sitaki kulia tena. Sitaki kulia tena. Naomba, nimelia sana na kila miaka 5 ikiisha ninaanza tena kuanza kulia. Na watu hata pasta wetu anajua mimi napenda sana kukaa kwa church kuomba, na siombei mambo yangu, naombea Kenya, naomba amani, amani, maana ninajua amani ndio kila kitu, kwa sababu hata hiyo kanisa kama hakuna amani, hata hakuna kanisa Kama hakuna amani, hata chakula siwezi kupikia watoto wangu, hata kwa nyumba yenyewe siwezi kulala, juu sijui ni nani atakuja kuichoma, sijui ni nani atatuvamia atuue.
Kabisa.
Kwa hivyo amani, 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 amani. Hiyo ndio ninaomba Mungu amenisaidia nikuje niambie watu ya kwamba tuhubiri amani, kila mdogo na mkubwa, tuhubiri amani. Hata wewe unapewa pesa, usikubali kuenda kuua ndugu yako, usiende kumchomea nyumba yake, kwa sababu huyo ni mtu wa Mungu. Enda uhubiri amani. Sisi zote tushikane mikono, tuite Mungu na tulete amani. Amani Kenya, amani Kenya. Tazameni vile amani inafanya. Rais Uhuru Muigai Kenyatta amefanya kazi mzuri sana Kenya kutoka achukue hiyo kiti. Amefanya kuwe na barabara. Mahali hakukuwa na barabara kumekuwa barabara.
Kabisa.
Mahali hakukuwa stima kumekuwa na stima. Watoto ambao hawangesoma sasa wamesoma, na ni kwa sababu ya kiongozi mmoja, Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye alikuja akaleta amani. Ninataka kukuambia na wewe ambaye utaingia hapo kwa hiyo kiti, kubali kuiga mfano wa huyu Rais Uhuru Muigai Kenyatta, vile hakuchagua, hakusema huyu ni mtoto wa kabila fulani, huyu ndiye atapewa basari, huyu ni mtoto wa nani. Alisema watoto wa Kenya kila mahali.
Maanake Kenya ni ya kila mtu.
Kenya ni ya kila mtu. Aliingia kila mahali, na yeye si rais ya kabila fulani, yeye ni rais wa Kenya. Na wewe ambaye unataka uongozi, tafadhali tunakuomba tu ukuwe na moyo ya Wakenya, kwa sababu wacha nikuambie, damu yangu ikikatwa na ya kabila ingine ikatwe, damu ni damu, haitatofautisha hii ni damu nyekundu ama ingine ni nyeusi.
Hakuna.
Yote ni damu, ni ulimi tu haiongei kama ya huyo mwingine, lakini sisi zote ni watu wa Kenya. Tafadhalini wacheni tuweke amani. Jirani yako usimchukie, weka amani. Kuwa mtu wa kulinda huyo jirani yake. Eh? Mimi nilinde huyu ndugu yangu na yeye anilinde.
Kabisa kabisa.
Tulindane sisi wenyewe, eh? Tupendane. Mungu hata Yesu alisema alituachia kitu inaitwa upendo, na upendo ndio inafunganisha mambo yote. Tukipendana hata kazi itafanyika vizuri, kwa sababu bila upendo mambo mengi mabaya yatatendeka. Kama Rais Uhuru Muigai Kenyatta angekalia hiyo kiti, awache aanze kuchochea, sasa sijui kungekuwa aje, kungekuwa hakuna Kenya, ingechomeka, ingeisha. Lakini alinyenyekea akakubali. Wewe kiongozi ambaye utakalia hiyo kiti, tafadhali hata ukitukanwa, wacha nikupee tu hekima kidogo.
Ili uishike, wewe unatamani kukalia hiyo kiti kubwa. Hata ukitukanwa, nyamaza. Kitu ambacho kiko ndani akijaongewa hakina dhambi. Kile kimetoka ndio kinaleta shida. We nyamaza, hata ukitukanwa, hata ukiambiwa wewe hujui kitu, hata ukiambiwa aje, we nyamaza tu. Mungu akupee roho kubwa, roho kubwa yenye itatoshea mambo yote ili utuletee amani. Mimi nimelia sana. Imagine 2007 kuona masanduku 7 Anti yangu Na watoto wake.
Ya familia moja. Na watoto wake. Ni huzuni kubwa.
Kuna yani unalia mpaka macho sasa machozi Inaisha.
Inaisha.
Na tena si vizuri.
Na hakuna kitu ulifanya.
Na sikuweza, sasa siwezi. Ni kulia tu, hauna uwezo. Sasa wacha nikuambie, amani ni kitu kizuri. Msituweke kama swara. Unajua swara inakaaga msituni, haina amani, inakula tu ikiangalia ikiangalia. Na hivyo ndivyo tunakuanga. Miaka ikikaribia ya uchaguzi, unaanza sasa kuinua masikio kusikiza, sasa kunaenda aje, sasa kutaenda aje. Yani tunakuwa hatuna amani. Mimi kwa sababu nimepitia hayo yote, nilikuwa mahali nilikuwa nimetulia vizuri, Burnt Forest. Sasa tukatoka, Tukafukuzwa.
Mkafukuzwa.
Tena mama yangu kule alifukuzwa huko Timboroa, Kipkurere. Sasa ninakaaga sina amani. Yani ninakaaga nikijaribu kukaa na amani, miaka ikikaribia tena inaanza kuondoka.
Na huko kwenu ni Kenya.
Na kwetu ni Kenya. Ninakaa kama si Mkenya, Kama mimi ni mgeni.
Kama wewe ni mgeni.
Tafadhalini tujue sisi hii ni Kenya yetu, na ni Kenya yetu sisi wote. Tuweke amani, tuweke amani. Raila, uweke amani. Ruto, weka amani. Tafadhali ukihubiri, hubiri tu amani. Ulimi wako wacha utoe tu amani. Amani, amani. Na wasihi katika jina la Yesu. Na nimenyenyekea kabisa. Nikiomba tu viongozi wetu tu mkubali kuweka amani. Na amani itawafungulia milango. Na Mungu wetu atawaweka kwa hiyo kiti ambayo unataka.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen. Tunaendelea vizuri na Mungu wetu atatusaidia. Sisi sote ni Wakenya. Kenya ni yetu sote. Kenya si ya Mkikuyu, Kenya si ya Mgiriama, Kenya si ya nani, sote ni Wakenya. Na Mungu wetu alituumba tukiwa Wakenya. Hakuna mahali pengine tutaenda, na hata kama utaenda utakuwa mgeni katika nchi hiyo. Hapa ni kwetu, hapa ni kwangu, hapa ni kwenu. Anza amani mahali uliko, sababu mtumishi wa Mungu anatunenea kuhusu amani. Jirani yako akija kwako msaidie, na kama anataka fujo, we achana na yeye. Hata kuna maandiko Yesu alisema, itafuteni amani na muzingatie kuitafuta, sababu amani ikipotea, wapendwa, hata kwa nyumba hakukaliki. Watoto wetu hawataenda shule, makanisa hatutaweza kwenda kumwabudu Mungu. So tujue tu uchaguzi uko na uchaguzi utakuja kuisha. Kama tulipigana na wewe, uchaguzi ukiisha, ujue hatutaweza kukaa kwa amani tena, sababu lile tumevurugana. Na kile kitu kinachofanya tuvurugane ni kitu ambacho tungeweza kukizuia. So ninawasihi hata mimi kwa jina la Yesu, wacheni tunapoingia katika huu mwaka na tunapojiandaa kwa sababu ya uchaguzi mkubwa wa taifa la Kenya, wa Kenya tudumuni katika hali ya kuweka amani.
Amen.
Na sisi watu wa Mungu tuendelee kukaa katika magoti tukiliombea taifa la Kenya ili shetani asijiinue, shetani asipate nafasi. Nchi hii inapitia kipindi saa ingine kigumu kwa sababu roho ya umwagikaji wa damu umekuwa mwingi. Kila mahali ni mauano, kila mahali ni kuuana. Mungu wetu akaweze, wapendwa, kutusaidia na ili tukaweze kujali mtu mwingine. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tusichukiane, ukabila ukaondoke katikati yetu, tukahubiri amani na Mungu wetu ataendelea kuonekana katika taifa letu la Kenya. So tukimalizia malizia, ningependa mtumishi wa Mungu akaweze kukunenea neno tu la mwisho, akunenee neno la mwisho, na ili maybe Angekupatia namba za simu, pengine ungemhitaji akakuletea neno la ushauri kama hilo, na hatujazuia mambo hayo, akaweze kukuletea neno la ushauri. Maybe ungemhitaji kwenu kanisani, akaweze kuongea na watu pale, ama uko na mkutano, kama nyinyi viongozi mnapanga mikutano yenu, maybe unaweza ukamhitaji akaongea maneno hayo ambayo Mungu ameyaweka katika moyo wake na uzito mwingi, hasa katika huu mwaka wa uchaguzi mkuu. So niruhusu nikaweze kumpatia kipindi hiki nafasi hii ya mwisho mwisho, tukimalizia kipindi, akaweze kukupatia namba za simu na pengine vile ambavyo unaweza maybe kule kwa social media, maybe yuko sijui, atakuelezea mambo hayo, na ninaamini ya kwamba, na tafadhali ujumbe huu ushare ujumbe huu, utumie mwenzako, utumie mwenzako, ili tukaweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu na Kenya yetu ikaweze kuwa na amani. Viongozi, hubiri ya amani. Mnapoenda katika mikutano yenu, acheni kuongea maneno ya uchafu na maneno ya matukano. Matukano hayatakuwezesha wewe kupokea hicho kiti. Hapana, ongea kwa upole, ongea na Wakenya bila kutukana mwenzako, na Mungu wetu akiangalia jambo hilo moyoni mwako atakutetea, na huenda wewe ndio utakayekuwa rais wa Kenya wa tano.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu atakuwa amekuchagua wewe. Na by the way, kiongozi huwa anachaguliwa mbinguni. Sisi huwa tu tunakuja kuweka mihuri, lakini kiongozi wa nchi huwa anachaguliwa na Mungu mwenyewe. Ni kwa sababu Jehova ndiye huwa anajua mtu yule ambaye anataka akalie kiti, ni kwa sababu ya watoto wake.
Amen.
So kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nataka ukaweze kuchukua nafasi kwa ufupi sana, dakika moja ama mbili, ukaweze kumnenea mtu huyu neno la mwisho, na pengine umpatie namba zako za simu, akikuhitaji akaweze kukupata. Amen.
Ninakurudishia shukurani wewe mtazamaji wangu, wewe ambaye umechukua nafasi yako kunitazama. Mungu wetu akubariki na akuinue na akutende mema, uendelee kuleta amani.
Amen. Amen. Amen.
Ningetaka tu kukupea namba yangu ya simu, na ninajua ukinipigia nitafurahia na tutaongea na wewe na hata nitakupea mashauri mingi hata kuliko yale nimesema. Namba yangu ya simu ni 07 24 95 38 86. 07 24 95 38 86. Na ninajua ukinipigia tutaongea sana na Mungu atatubariki, na ninawapenda sana. Ndiposa nimeongea na nyinyi kulingana na vile Mungu amenisaidia kuongea na nyinyi, na tutaendelea kuongea kwa sababu kuongea ni kuzuri. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Thank you very much. Tunashukuru sana kwa sababu ya muda wako, na leo tutawekea kipindi cha leo hapo, tutawekea kikomo hapo, na ninaamini ya kwamba mtumishi wa Mungu tukikuita siku nyingine utapatikana ili ukaweze kumnenea mtu huyu na ukamtie moyo.
Nitapatikana.
Kwa hivyo tunakupenda sana. Hii ni runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii. Majina yangu naitwa Joel Barton, na tutakutana katika kipindi kijacho. Tuweke amani taifa la Kenya, Mungu azidi kulihudumia, na sisi tuendelee kupiga magoti na kumuita Mungu ni kwa sababu ya taifa letu. Tunawapenda. Shalom.
Shalom.
Shalom.